Karibu katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Ni wiki mpya na nimefurahi sana mmejiunga nami. Leo tutajifundisha kuhusu jinsi ya kuunda nomino kutokana na vitenzi. Lakini nomino ni nini? Nomino ni neno linalotaja kitu, kiumbe, mahali fulani na kadhalika. Mfano, mtu, mti, Mariana na kadhalika. Na pia vitenzi ni nini? Kitenzi ni neno linalotumika kujulisha tendo linalofanyika. Wingi wa kitenzi ni vitenzi. Tazama kitenzi cheza. Katika kitenzi cheza tunaweza kuunda nomino mchezo, mchezaji na uchezaji. Fikiria jinsi tunaunda. Cheza, mchezo, mchezaji, uchezaji. Tuangalie mfano mwingine. Tazama kitenzi imba. Tunaweza kuunda wimbo, mwimbaji na uimbaji. Inafanana na cheza. Kitenzi sema. Tunaweza kuunda msemaji na usemi. Kitenzi kingine kimbia. Tunaweza kuunda nomino mbio, mkimbiaji,mkimbizi. Tazama kitenzi kula. Kutokana na kitenzi kula tunaweza kuunda nomino kadha wa kadha. Mfano, mlo, chakula, mlafi, mlaji, ulaji na maneno mengine mengi ambayo sitayataja sasa. Tazama kitenzi kufa. Kutokana na kitenzi kufa tunaweza kuunda nomino kifo, mfu, maafa, ufu na kadhalika. Kutokana na neno kufa, kifo ni ile hali ya kufa, mfu ni mtu ambaye amekufa, maafa ni ile tabu ambayo inaletwa kutokana na kupoteza kitu, kama inaweza kuwa ni mtu amekufa au pia ni kitu kimepotea, yani maafa yamekupata. Kitenzi unda tunaweza kuwa na muundo. Tazama tena kitenzi lia. Tunaweza kuunda mlio, kilio na mlizi. Vitenzi hivi vyote ambavyo nimevitaja ni vitenzi ambavyo vinaisha na a, yaani kiishio chake ni a. Tutazame vitenzi ambavyo viishio vyake ni i. Tazama kitenzi ajiri. Katika kitenzi ajiri tunaweza kuunda nomino ajira, yani ile hali ya kupata kazi, mwajiri, yule ambaye anakupa kazi, mwajiriwa, wewe ambaye umepewa kazi na kadhalika. Kitenzi kingine ambacho kinaisha na i ni ishi. Kutokana na kitenzi ishi tunaweza kuunda nomino maisha. Maisha. Kwa hiyo vitenzi vingi ambavyo vinaisha na i unaweza kuunda nomino ambayo inaisha na a. Sawa? Kitenzi kingine ambacho kinaisha na u ni hukumu. Kutokana na kitenzi hukumu tunaweza kuunda nomino hakimu, mhukumiwa, mahakama na hekima. Maneno haya yote yanatokana kutokana na neno hukumu. Kitenzi hudumu. Kutokana na kitenzi hudumu unaweza kuunda nomino huduma, mhudumu. Tukimalizia, ninatumai kuwa mmeelewa kila kitu ambacho nimewafunza leo kuunda nomino kutokana na vitenzi. Ningependa unifanyie zoezi ifuatayo. Unda nomino kutokana na vitenzi vifuatavyo: fuma, iga, fuga, ugua na jenga. Tutazame mazoezi zaidi katika jinsi ya kuunda nomino kutokana na vitenzi. Swali la kwanza, kila chombo huundwa kwa pengo wake. Swali la pili, yeye alituzwa pengo ya kupendeza. Swali la tatu, hakimu alimhukumu mhalifu pengo kali mahakamani. Swali la nne, watalii hufanya pengo kila wakati wanapozuru nchi yetu.